Zaidi ya thuluthi moja ya ajira nchini Uingereza ziko katika hatari ya kuchukuliwa na mitambo ya kujiendesha katika kipindi cha miaka 20 ijayo, kulingana na ripoti ya Deloitte. Utafiti huo umebaini kwamba ajira ambazo watu hupata kipato cha chini kuna uwezekano mkubwa zikachukuliwa na mitambo hiyo ya roboti ikilinganishwa na kazi zinazolipa vizuri. Baadhi ya ajira hizo ni usaidizi wa afisi, mauzo na huduma, usafiri, ujenzi, uchimbaji na uzalishaji. Kampuni ya YouTube inayomilikiwa na Google inatarajiwa kuanza huduma itakayowaruhusu wateja wake kutoa na kuweka kanda za video za muziki katika mtandao huo kwa matumizi yasiyokuwa ya mtandao. Huduma hiyo itakayoitwa Music Key itagharimu pauni 9 na senti 99 kwa mwezi. Uzinduzi huo ulicheleweshwa wakati ambapo kampuni ya Google ilikuwa ikiweka mkataba na mamia ya makampuni huru ya kurekodi muziki. Hatua hiyo ya kuingia katika soko hilo inajiri baada ya Taylor Swift kujiondoa katika huduma ya Spotify ikidai kuwa haikuwalipa fidia waandishi, wazalishaji, wasanii na watungaji nyimbo. Iwapo maisha yako ni ya kubahatisha kupitia michezo, basi kuna habari njema. Utafiti mpya uliochapishwa katika jarida la mawasiliano umebaini kwamba hakuna uhusiano wa karibu kati ya michezo ya video, sinema na vurugu halisi ya maisha. Utafiti huo pia unahoji tafiti zilizofanywa awali kuhusu suala hilo ambazo zinasema kuwa kumekuwa na uhusiano wa karibu kuhusu masuala hayo. Kwa hivyo hakuna sababu ya mtu kutumia kidhibiti. Hata hivyo, hatuwezi kumaliza bila kutaja mafanikio makubwa ya kukituisha chombo cha uchunguzi angani katika nyota mkia iliyopo maili milioni 300 kutoka duniani. Tumezungumzia kuhusu mradi wa Rosetta na teknolojia yake kuhusu mpango wa kuituisha Philae katika nyota mkia mara kadhaa katika miaka iliyopita, na ni mafanikio kuona kwamba hatimaye chombo hicho kimetua. Hongera kwa ESA kwa mafanikio ya kuituisha Philae.